Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine tena. Kama kawaida mimi unaniona mbele hapa naitwa Sauti ya Sifa, wengi wanapenda kuniita Teacher. Leo nimekuja kufundisha jinsi ya kupiga beats zozote ama kutengeneza beats zozote, iwe beat ya kwaya, bongo flava, ya kaswida, taarabu, R&B, hip hop, pop na mabiti mengine mengi sana utatengeneza kupitia simu yako ya mkononi. Na hii inakuwa ni tofauti kidogo, sababu hii application inakuwa ina uwezo mkubwa sana kama software, kama ile software ambayo wameweza kuiona watu ambayo inafahamika kwa jina la FL Studio. Sasa humu napo utatengeneza mabiti kama FL Studio, lakini pia unaweza kurekodi mziki kupitia application hii. Application hiyo ni application gani? Njoo nikuonyeshe jinsi ya kuipata, pia jinsi ya kuitumia. Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine kabisa. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupiga beat katika simu yako ya mkononi. Utatengeneza beat kama unatumia wanasema software ya VLC ile ya kwenye kompyuta ambayo inatumika sana kutengeneza mabiti, lakini pia kuimbia nyimbo. So leo utakwenda kutengeneza mabiti ya Bongo Flava, biti za kulapu, biti zozote zile unazozijua, biti za kwaya, biti za kaswida na nyingine nyingi. Kitu cha kufanya wewe, itabidi uende Play Store kwenda kudownload application ambayo inafahamika kwa jina la Workband. Workband. Play Store moja kwa moja tunaingia. Baada ya kuingia hapo, tutatafuta lile neno ambalo limeandikwa search, alafu then tutalibonyeza, tutaandika hivi Workband. Workband tuta search, then ukisha search Workband ndio hii hapa juu kabisa, imekuja yenyewe kama yenyewe. Hii itakusaidia wewe kutengeneza beat vizuri kabisa. Kwako utakuta imekuandikia insta, lakini kwangu mimi ameniandikia fungua kwa sababu nimeshaweza kuidownload. Wewe uta insta itajaa, baada ya hapo utafungua. Then ukishafungua itakuletea kama hivi, kwako itakuletea maneno fulani allow allow ama ruhusu, utabonyeza allow pale juu, then itakuletea mfumo kama huu hapa. Hii Workband kwanza kabisa ina wanasema keyboard, lakini pia ina madrums, yani drums namaanisha kwamba ni madrums ya aina mbalimbali, sio tu drums, ni madrums ya aina mbalimbali. Lakini pia ina wanasema kama nilivyotangulia kusema drums, lakini pia kuna drums nini wanasema drums machine, yani ile drums ya kubonyeza, lakini pia kuna drums ya ngoma ambayo ni hii hapa unaiona hapa, lakini pia kuna bass guitar. Hii wanaijua wale wengi wanaopendaga kwenda studio ama wanaopenda kutengeneza mabeat ama wasanii watakuwa wanajua. Sasa cha kufanya wewe ukikutana na vitu vyote hivi achana navyo, nenda kwenye neno moja ambayo inaitwa mute track sense, utalibonyeza. Hiyo mute track sense inakupa fursa ya kutengeneza beat kama upo katika FL Studios. So hapa kuna maneno mawili, kuna neno moja limeandikwa new song, lingine limeandikwa create form recordings. Wewe utaenda pale kuna new songs, utapabonyeza. Ukishapabonyeza new songs watakuletea hivi name. Hii name inamaanisha kwamba ni project unayoitengeneza unataka itumie jina gani. Sijui umenisoma hapo. Kwa project yangu hii nataka itumie mix teacher. Zeni baada ya kuandika mix teacher atapiga tiki. Baada ya kupiga tiki sasa, zeni nakuja hapa chini wameandika signature. Signature. Hii signature inamaanisha kwamba ni track zako ama urefu wa project yako ukaja. Lakini pia kuna hii mouse race. Hii mouse race sijaifuatilia sana, lakini pia nayo nitaweza kwenda kuonesha mbele hapo kwa vitendo kwamba inakuwaje. Then ukishaweka hivi basi tuseme tu kwamba utakwenda kubonyeza wanasema okay. Yes, utakwenda kubonyeza okay hapa tap.
Ukishabonyeza okay, itakuletea kama hivi. Hivi nadhani wale waliotumia FL Studio walishawahi kuletewa kitu kama hichi, ama kuna FL Studio wanakutaga kitu kama hichi. Cha kuzingatia kwanza kabla tujaanza chochote, hapa kuna hii jumlisha, ukipabonyeza wanakuletea sasa vile vitu ambavyo vilikuwa pale mwanzo, si ndio? Hii tuliyosema mouseless, hii mouseless yenyewe ina tabia ya kuongeza dakika. Kimfano kama hapa tukiangalia hili duara letu hapa linaisha dakika ngapi? 10. Kwa hiyo tukibonyeza hichi kijumlisha hapa, alafu tukabonyeza hii mouseless tukaweka dakika 30 hapa, alafu na hapo ilikuwa dakika 10 itakuwa 40, si ndio? Tukipiga tiki tap hii hapo, umeona dakika zimeongezeka za hili limkeka. Umeona huu ni mkeka, so umeona dakika zimekuwa 40. Lakini pia unaweza kuongeza tena, ukaenda hapa kwenye mouseless ukaongeza labda tuongeze dakika 5, zitakuwa 45, si ndio? Tap, ukapiga okay. Dakika 5 hizo hapo tumeongeza. Yes, umeona zimekuwa 45. Kwa hiyo basi hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuvigundua ama nimeweza kuvijua humu katika application yetu, ila wewe unaweza kugundua mambo mengi ukiendelea kuitumia. Sasa cha kufanya hapa, tutakwenda kubonyeza ili jumlisha kubwa ili hapa, ili jumlisha litakwenda kutusaidia kuweka project yetu ama kuanzisha project yetu. Baada ya kulibonyeza wataleta mambo yote haya hapa. Kuna keyboard, kuna charts, kuna guitar, kuna drum kit pad, kuna drums pad, kuna drum machine, kuna bass, kuna ropes, kuna import MIDI, kuna import audio, kuna audios. Wale ambao mtakuwa mna phone mnaweza kurekodi mziki hapa hapa kupitia audios hii, lakini leo tumekuja kutengeneza beat. Sasa tutakwenda kubonyeza mfano kwanza. Mfano utakwenda kubonyeza hii keyboard tusikie inaliaje. Baada ya kubonyeza keyboard wananileta hapo, umeona napiga keyboard yangu. Umeona hii keyboard wakati napiga hapa, kama nikitaka kusave hapa biti langu, tabonyeza duara hili hapa jekundu ili kuanza kurekodi. Lakini kama nikiwa sitaki kusave ama nataka tu nijaribishie, tabonyeza bila hata ku. Lakini kwa nataka nirekodi lazima nibonyeze hilo jekundu, kwa sababu naweza nikabonyeza nikarudi hapa, nikarudi nyuma hapa, na hapa nyuma kwa hamna kitu. Lakini ukibonyeza hapa kwenye jumlisha afu ukabonyeza keyboard, ukaja kabonyeza na hii nyekundu, ukaanza kupiga hivi, ukasevu, basi utakutana na kitu ulichokipiga hichi hapa, kimekuja kukaa hapa, umekiona eh? Umeona eh? Sasa wewe tena ukishakuwa umepiga kitu chako kizuri kabisa, kwamba umepiga tuseme ndio umepiga kwa keyboard ya keyboard, unaweza kuongezea sasa hapo ukaongezea raba gita kwenye hilo biti lako, ukapiga hivi. Gita nalo ni lazima ulirekodi wakati unaanza kupiga, ulirekodi ili linatane na kile kinanda ambacho tumepiga hapo nyuma. Kwa utabonyeza hapa hapa. Utasave. Ukisha save, ukirudi nyuma hapa, beat na kinanda ulichopiga vitakuwa vinaendana. Kwa hiyo ni beat wewe mwenyewe tunavyotengeza, unataka beat gani? Beat la kwaya, beat la nini? Hii hapa. Umeona eh? Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni speed. Hii ni speed ya beat. Mfano kama beat nikilibonyeza hapa, angalia speed ninavyoipandisha. Hapo nadhani utakuwa umenielewa. Sasa kitu kingine pia unaweza ukaweka kitu chochote hapa kati ya hivi vitu tunavyoviona hapa.
Ukawa unabonyeza tu jumlisha kubwa unaongeza. Lakini wakati unaongeza pia unaweza kuongeza drums hii hapa, ambayo ni hii hapa. Hii drums kuna drums za aina nyingi kama wewe ni msanii au kama wewe ni mtengeneza mabiti. Kuna drums ya mabiti ya rap, kuna drums ya mabiti ya kwaya, kuna drums ya mabiti sijui ya nini ya nini hivyo. Mfano umeona hii drums inalia hivyo, lakini naweza nikabonyeza hapa kuna utu tumichujo hapa au kama tu volume fulani, tap, nikachagua drums ya aina nyingine. Angalia hii drums. Naweka tena nyingine, angalia hii. Angalia hii. Naweka tena nyingine, angalia hii. Naweka tena nyingine, angalia hii. Na umeona, kwa hiyo kuna drums za aina nyingi sana. Lakini pia sio tu kwamba kuna drums za aina nyingi kwamba ndio inaishia hapo. No, kuna drums, kuna makomberera kama haya hapa. Hizi ambazo unaona zimeandikwa VIP, nimebonyeza ile neno mall pale. Hizi unaweza umeona zimeandikwa VIP inamaanisha paka ulipie. Lakini hizo ambazo hazina VIP unaangalia tangazo afu zeni inafungua. Umeona kuna soprano sexy hapa, kuna mavitu mengi sana. Kwa hiyo utakuwa ukichanganya, yani ukiplay hapa, hapa kuna hii play, utasikia biti zako ambazo ziko nyuma kule, sikiza. Kama umepata beat hapa ya kuchanganyia huo muziki, utarekodi. Mfano unafanya hivi. Umeona? Ukishakuwa umepata yani sense ya kuendana na hilo gitaa, basi utakwenda pia hapa utabonyeza rekodi afu then utasave. Sasa mfano kama mimi nitapiga gitaa hivi, unaweza kuwa umepata labda hii hapa, angalia, sikia. Naam. Sasa hapa mimi nitakwenda kuanza sasa kupiga ili usikie kwamba hii ni sehemu nzuri ya kutengenezea biti ama sehemu nzuri ama application nzuri. So mimi sio mwalimu ama sio mtu wa kutengeneza mabiti, kwa hiyo utanisame, siwezi kupiga biti kusema kweli, lakini zeni nitajitahidi kidogo hapa, tapiga hata hivi. Yes, tapiga hata hivi mimi hapa. Hii hapa. Naam. Umeona eh? Sasa kwenda kuweka kinanda hapa ama keyboard ili niweze kupiga. Pia hapa kuna keyboard nyingi. Ukibonyeza hapa juu utachagua keyboard unachotaka. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna keyboard, kuna hii. Mimi nitaachia hii hapa. Hiyo. Umeona eh? Sasa takwenda kuipiga kwa kurekodi. Inamaanisha hapo nilikuwa na test tu kama itakuwa ni vizuri ama itafanya kazi vizuri wakati huu hapa. Sasa takwenda kuanza kustart ama kurekodi ili nianze kuipiga hii beat sasa vizuri kabisa. Tarudi nyuma kwanza, tachukua keyboard yangu hii hapa, afu then nitarekodi. Then nita stop hapa. Nikisha stop hii hapa. Baada ya hapo basi ya kutunga beat wewe mwenyewe Kwa kupenda, labda kwa keyboard, kwa chords, kwa guitar, kwa drum, kwa keypad. Nimekufundisha tu jinsi ya kuweka kitu chochote unachokiweza. Yaani kama ukitaka kuchanganya drum machine pamoja na guitar utachanganya kama hivi, afu zenu utatengeneza beat lolote unaolipenda wewe. Zenu unaweza kuweka hata bass hii hapa. Ukishaweka bass utabonyeza hapo kuplay. Na mumeona ukishachanganya hapo bass tena na yenyewe hii hapa chini imekaa vyote kwa basi kwa kitu kingine chochote kuhusiana na hii application unaweza kuniuliza kupitia namba zangu za simu 07 57 73 64 98. Tuma neno app ya kutengeneza beat, afu zeni baada ya hapo kama una kitu chochote unataka kuniuliza una fursa hiyo kwa kutuma kiasi cha shilingi 2000. Lakini pia kama unaweza kufanya uchunguzi wewe mwenyewe ni vizuri. Mimi nimekuja kupata application ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuimba ama kutengeneza beat zozote zile kupitia simu yako ya mkononi bila kwenda studio. Naam, natumaini kwamba umejifunza jinsi ya kupiga beats, hasa beats ambazo wewe mwenyewe utakuwa unahitaji kupitia simu yako ya mkononi. Kwa mambo mengine kama utakuwa hujaelewa sehemu fulani, sehemu fulani, njoo uniulize kitu chochote ukiwa na shilingi 2000 nitakuelekeza kama hujaelewa. Lakini kama ni muelewa unaweza kuitumia wewe mwenyewe. Lakini pia kama hujaelewa njoo na shilingi 2000, tuma neno tengeneza beats ama beats, yes, tuma tu kwamba tengeneza beats ama app ya kutengenezea beat, basi takuelewa kwamba unataka nini, kwa sababu watu wananicheki sana, wengi sana. Kwa hiyo tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Sauti ya Sifa. Usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata video. Namba zangu za simu ndo hizo ambazo unaziona hapo kati. Tukutane wakati mwingine.